Pigie Bwana Yesu tena makofi mengi. Baba, pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima. Wewe ni Mungu uliyekuwako, uliyeko na utakayekuwako. Hauna mwanzo, hauna mwisho. Usifiwe milele, uinuliwe milele, uhimidiwe milele. Hakika tunakuabudu na kukutukuza Mungu uliye hai, Mungu mwenye nguvu nyingi na uweza mwingi, Mungu usiyeshindanishwa na yoyote au chochote. Ubarikiwe, uhimidiwe na uinuliwe. Asante kwa ajili ya saa hii, na asante Roho Mtakatifu, Roho wa uzima, Roho wa Baba, Roho wa ahadi. Tunakutukuza Roho wa Kristo ambaye uko nasi mahali hapa, ukiendelea kutuhudumia, na kwa namna ya kipekee kwenye mfungo huu tunakutafakari wewe Roho Mtakatifu. Ni kwa jina lenye nguvu nyingi na uwezo la Yesu Kristo tunajiweka chini ya ulinzi wako Mungu mkuu, na mapenzi yako pekee yakatimizwe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpe tena Bwana makofi mengi. Tulikuwa na wingu la kwanza wiki iliyopita na hili ni la pili, na tunaendelea, tunaomba kujazwa tena, tunaomba kujazwa Roho Mtakatifu, tunaomba kujazwa Roho Mtakatifu. Na kwa nini mwanafunzi wa Yesu au mfuasi wa Yesu au mwamini anapaswa kujaa Roho Mtakatifu? Kwa nini unapaswa kujazwa Roho Mtakatifu na kuwa hivyo? Tunaendelea na tafakari hiyo, na leo tunaendelea kuangalia kwa nini tunajazwa Roho Mtakatifu. Na tunapojazwa Roho Mtakatifu tumekwishaona yako mambo mengi yanatokea kwenye maisha yetu, ni mengi, tunaweza tukayataja na mengine tusiyataje, lakini kwa kweli ni Mungu anakuwa amejaa ndani yako. Unapojazwa Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu, ni kusema ni Mungu amejaa ndani yako, na hiyo inaweza kutoa nafasi kwa mapenzi ya Mungu kutimizwa kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Sasa kwenye ili wingu la pili ambalo ni la Pentekoste, leo tutaangalia huyu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ambaye tunajazwa na tunamuomba kujazwa. Tunaomba kujazwa Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu ambaye tunaomba kujazwa naye ajae ndani yetu, kwenye Biblia amewasilishwa au amefunuliwa kwa namna, kwa alama tofauti tofauti, kwa alama tofauti tofauti. Kwenye maandiko matakatifu ya Biblia, Roho Mtakatifu amepewa alama au ishara tofauti tofauti. Tunaomba kujazwa na huyu Roho Mtakatifu, na kupitia hizi alama au ishara ambazo Biblia imezitumia kama kumwakilisha Roho Mtakatifu, alama hizi zinaweza pia zikatupa taarifa nyingi kuhusu Roho Mtakatifu. Kupitia alama za Roho Mtakatifu au ishara ambazo zimetumika kumfunua Roho, kumweleza Roho Mtakatifu kwenye maandiko, tunaweza tukajua pia mambo mengi, na tunaweza tukaendelea kujua kwa nini tunatakiwa kujaza Roho Mtakatifu. Kwa hiyo leo tutaangalia kujazwa Roho Mtakatifu, lakini tutaangalia kwa nini kupitia hizi alama. Tutajifunza kupitia alama za Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kupitia alama za Roho Mtakatifu tunaweza tukapata taarifa nyingi au habari nyingi. Tunaweza tukamjua zaidi huyu Roho Mtakatifu, na hivyo tunaweza tukajua au tukafahamu ni kwa nini tunapaswa kujazwa na huyu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo alama zake zina taarifa nyingi. Na kwenye Biblia nimepita na nikawa nimefanikiwa kuja kutoa hizi alama ambazo zimeonekana sehemu nyingi.
Alama ya kwanza ni njiwa. Alama ya kwanza, alama za Roho Mtakatifu. Alama ya kwanza njiwa. Alama ya pili ambayo imetumika kumwakilisha Roho Mtakatifu ni mafuta. Alama ya pili ambayo imetumika kumwakilisha Roho Mtakatifu ni mafuta. Alama ya tatu ni moto. Alama ya tatu imetumika kumwakilisha Roho Mtakatifu ni moto. Alama ya nne ni muhuri. Muhuri, muhuri. Muhuri yani siri. Muhuri au siri au lakiri. Muhuri. Alama ya tano ni maji. Maji, maji yametumika pia kama alama ya Roho Mtakatifu, ishara ya Roho, mwakilisha Roho Mtakatifu. Sita, alama ya sita ni upepo. Kuna mahali upepo umetumika kama alama ya Roho Mtakatifu. Saba, sehemu nyingine imetumika pumzi. Pumzi. Pumzi ya Mungu au pumzi imetumika, pumzi ya Mungu imetumika kama alama ya Roho Mtakatifu. Sehemu nyingine wametumia neno mvinyo. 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 Wine. Mvinyo umetumika kama alama ya Roho Mtakatifu. Namba 9, mahali pengine wametumia vazi. Vazi limetumika kuonyesha alama, kimaanisha Roho Mtakatifu. Na alama ya 10 ni kidole cha Mungu. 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 Na sehemu nyingine mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu. Na sehemu nyingine wingu la Bwana. Wingu la Bwana. Kwa hiyo angalau kwa hayo 12 tunaweza tukapata taarifa zaidi kuhusu Roho Mtakatifu, tukamjua zaidi na kazi zake na matendo yake na yale ambayo Mungu anataka tuyafahamu. Sasa tuanze na hili la kwanza ambalo ni alama ya kwanza, alama ya njiwa. Njiwa ni moja ya alama kuu ambazo mara nyingi zimetumika kwenye Biblia kwa namna ambayo inaashiria Roho Mtakatifu. Njiwa, sema njiwa. Sema njiwa. Na Biblia imeeleza kwenye Injili zote nne zimesema hiki kitu. Injili ya Yohana, nikianza na Injili ya Mathayo sura ya 3 mstari wa 16. Injili ya Mathayo sura ya 3 mstari wa 16. Injili ya Mathayo sura ya 3 mstari ule wa 16. Inasema ya kwamba mstari wa 16, Injili ya Mathayo sura ya 3 mstari wa 16. Wewe unayetufuatilia online, Mungu akubariki sana. Twende pamoja. Roho yule aliyeko nasi mahali hapa yuko nawe mahali hapo ulipo. Kiwango kile anachotuhudumia tulioko hapa ndicho atakachokuhudumia na pengine kuzidi kadiri ya imani yako. Kwa hiyo your faith is your connection. Imani yako ndiyo kiunganishi chako. Kwa hiyo ile Mathayo 3 mstari ule wa 16 anasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda toka majini, na tazama mbingu zikamfunukia. Na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Sasa Biblia inasema alipotoka majini tu baada ya kubatizwa, mbingu zikamfunukia na akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Alimuona ni Roho wa Bwana au Roho wa Mungu, yani Roho Mtakatifu. Na huyu Roho Mtakatifu alionekana kama njiwa. Alionekana kama njiwa. Kwa hiyo Mungu alichagua umbo la njiwa kumdhihirisha Roho Mtakatifu. Mungu akachagua umbo la njiwa kumdhihirisha Roho Mtakatifu. Pigie makofi Mungu. Na nimesema Roho Mtakatifu, kama ambavyo kuna alama za Roho Mtakatifu zimetumika tofauti tofauti, ziko zilizo kuu na ziko zilizo ndogo ndogo, zimetumika kidogo na zingine zimetumika sana. Na nimekutajia 12 kuanzia zile zilizotumika sana na kwenda zile ambazo zimetumika sio sana. Kwa hiyo zote hizo zimetumika, lakini zinaeleza Roho Mtakatifu. Na kwenye majina pia nitakuja nikwambie pia majina ya Roho Mtakatifu yako tofauti tofauti, lakini yana maana Roho huyo huyo. Sawa? Kwa mfano hapa akasema akamwona Roho wa Mungu. Kwa hiyo unaposema Roho wa Mungu una maana Roho Mtakatifu. Sehemu nyingine anasema Roho wa Bwana, sehemu nyingine anasema Roho wa Kristo, sehemu nyingine anasema Roho wa Yesu, sehemu nyingine anasema Roho wa uzima. Kwa hiyo yako pia tofauti tofauti. Sasa anasema akamuona huyo Roho wa Mungu, yani Roho Mtakatifu akishuka, mbingu zikafunguka, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua juu yake. Na aliposhuka juu yake, tazama, sauti ikasikika, huyu ni mwanangu mpenzi nayependezwa, mwanangu na mpendwa wangu ninapendezwa naye. Kwa hiyo hapa Roho Mtakatifu anaonekana kama Mungu anachagua umbo la njiwa, anakuja kama njiwa, anakuja kama njiwa, lakini ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umbo la njiwa, namna hii ya kumfunua, Mungu anamfunua Roho Mtakatifu katika umbo la njiwa. Kuna taarifa anazotaka tuzipate kuhusu huyu Roho Mtakatifu. Kuna vitu anataka tuvijue kuhusu huyu Roho Mtakatifu kwa kutumia ili umbo la njiwa. Bwana Yesu asifiwe. Neno hilo hilo ukisoma kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 10, kuna habari hiyo hiyo pia. Marko sura ya kwanza mstari ule wa 10. Injili ya Marko sura ya kwanza mstari ule wa 10, Biblia inasema maneno yanayopatana na hayo. Mara alipopanda toka majini akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua akishuka juu yake. Na sauti ikatoka mbinguni, na Roho kama hua akishuka juu yake. Hapa anasema mbingu zikapasuka, kule alisema mbingu zikafunuka. Bwana Yesu asifiwe. Angalia tena kitabu kile cha Luka. Luka sura ya 3 mstari wa 22. Luka sura ya 3 mstari wa 22, tunaweza pia tukaona kitu hicho. Luka sura ya 3 mstari wa 22. Hapa anasema Roho Mtakatifu akashuka juu yake kama kwa mfano wa kiwiliwili kama hua, sauti kutoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, napendezwa naye. Haleluya. Hapa Luka anatumia neno moja kwa moja Roho Mtakatifu. Mathayo ametumia Roho wa Mungu. Marko ametumia Roho. Haleluya. Lakini yote hii ina maana moja. Kwa hiyo Na Yohana yeye anaangaliaje? Hebu angalia pale kwenye Injili ya Yohana, nikuonyeshe Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 32. 32. Anasema tena, yes, Yohana sura ya kwanza mstari wa 32 anasema tena Yohana akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Sasa ile ya kwanza unaona Yesu akaona, hapa Yohana naye anaona. Kwa hiyo anaona Roho akishuka. Hapa ametumia Roho, lakini ina maana ile ile Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapokuwa unasoma kwenye maandiko ukikuta Roho, alimradi imeanza na capital letter, ukikuta Roho imeanza na herufi kubwa, basi huyo ni Roho Mtakatifu. Roho zingine zote zinawakilishwa na roho yenye ara ndogo. Kwa hiyo Injili zote nne zinaeleza hili tukio la ajabu la Roho wa Mungu au Roho wa Bwana au Roho Mtakatifu anapokuja anashuka juu ya Yesu na sauti inasikika mbinguni, huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Sasa Roho Mtakatifu kuwakilishwa katika umbo la njiwa inatupa swali, tutafute Biblia inamwelezaje huyu njiwa? Yaani njiwa anaelezwaje kwenye Biblia? Kitabu cha Mathayo ni kuonyeshe pale, utaweza kujua, utapata vitu vya msingi vya kukusaidia pale. Kitabu cha Mathayo sura ile ya Mathayo sura ya 10 mstari wa 16. Injili ya Mathayo sura ya 10 mstari ule wa 16. 10:16. Biblia inasema, angalieni, angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Na kuwa watu wapole kama hua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeah. Kwa hiyo kuna hua, kuna hua, kuna njiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kuna hua, kuna njiwa. Sasa inatumika kumaanisha kitu kile kile, ingawa kwenye lugha unaweza kukuta kuna utofauti kidogo, kuna utofauti kidogo. Hua wanaita kwa Kiingereza dove, alafu njiwa wanaita pigeon. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni jamii moja, ina tofauti kidogo tu, lakini ni jamii hiyo hiyo moja. Na Biblia kuna sehemu nyingine ametumia hua, sehemu nyingine ametumia njiwa, lakini in principle ana maana ya kitu kile kile, ingawa mara nyingi ametumia neno ambalo zaidi limetumika ni hua. Sehemu nyingi ametumia neno hua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema ya kwamba anawatuma wanafunzi wake, anasema huko mnakwenda kuhubiri Injili na kuwatangazia watu habari za ufalme wa Mungu, anasema mwende muwe makini, anasema muwe na busara kama nyoka, lakini muwe wapole kama hua. Sasa hili neno wapole ukienda kuliangalia kwenye lugha yake ya asili inaweza ikakupa maneno matatu ambayo ni ya muhimu pia, kwa sababu nilikuwa nimesoma kwenye Kiingereza, version za Kiingereza zinatumia maneno tofauti tofauti, lakini yale yote kama nilivyowaambia huko nyuma, wiki iliyopita niliwaambia hizi lugha kama ya Kigiriki iko packed, ni is descriptive, ni lugha ambayo neno lake moja si rahisi kupata neno moja la Kiswahili ambalo linatosheleza kwenye maneno yake mengi. Kwa hiyo kuna maneno ambayo inabidi upate maneno matatu, manne, matano, aidha ya Kiswahili au ya Kiingereza yanayojaribu kuelezea neno moja lile lile. Kwa hiyo hapa neno ambalo limetumika linaweza likamaanisha kwamba kwanza kuna hiyo hali ya hiyo hali upole ni moja ya nani, lakini pia maana nyingine ni innocence, hali ya kutokuwa na hatia. Na Biblia nyingi za Kiingereza zimetumia hilo neno innocent. Hiyo ambaye ana mwe makini, yani msiwe na hatia. Kwa hiyo Njiwa pia anaweza akatumika kama alama ya kutokuwa na hatia, lakini pia sehemu nyingine anamaanisha isiyo na madhara mabaya, tunaita harmless, isiyo na madhara mabaya. Lakini lile neno pia linaweza likamaanisha purity, usafi au piwa iliyo safi. Kwa hiyo kwa kutumia huyu njiwa unaweza ukapata maneno kama manne hivi ambayo yanajaribu kueleza sifa za huyu roho. Kwanza ni roho wa usafi, purity, lakini pia ni roho ambaye asema hana hatia. Hana hatia, lakini pia inaonyesha hali ya kutokuwa na madhara mabaya. Haina madhara mabaya, lakini pia inaleta hali, inamaanisha upole. Kwa hiyo kwa kupitia hii inaweza ikatupa hizo sifa pia za Roho wa Mungu au Roho Mtakatifu. Kwa hiyo na hii sasa inaweza ikatoa. Kwa nini tunataka kujazwa naye? Tunataka kujazwa naye kwa sababu anapokuwa ndani yako huyu Roho Mtakatifu huyu anashughulika na usafi wa roho zetu. Ana usafi wa roho zetu kwa maana ya purity, anakutakasa. Lakini pia anapokuwa ndani yetu anatuondolea na anahakikisha kwamba we become harmless katika maisha haya na tabu hizi na changamoto hizi nyingi na mapambano ya nguvu za giza na vitu vyote hivyo, anahakikisha kwamba tunakuwa tusio na madhara. Tunakuwa na madhara, yale madhara mabaya hayatupati. Lakini pia anatutengenezea hali ya kutokuwa na hatia. Anahakikisha kila wakati hauna hatia. Unapokuwa na hatia, hatia ni hali ya kwamba unakosa na una dhambi, na baada ya kufanya kesi, kabla ya kuhukumiwa, huwa inabidi mtu atiwe hatiani. Yaani uambiwe kwamba umekosa, kuwa katika hali ya kukosa na kustahili adhabu. Mtu aliyetiwa hatiani maana yake ni kwamba yuko amethibitishwa kuwa ni mkosa na sasa anatafutiwa au anaweza kupata adhabu. Kwa hiyo kwa kuwa na Roho Mtakatifu ndani yetu, tunapojazwa na Roho Mtakatifu, anahakikisha wakati wowote ule hatui katika hali ya hatia. Kwa maana Daudi anaomba kwamba utufutie hatia zetu zote. Mtu ambaye ana hatia ya dhambi au ana hatia ya makosa tayari hana uhuru. Tayari hana uhuru. Mtu anapoenda mahakamani kwa mfano, anaenda kushtakiwa ameiba. Kesi inaanza pale, anasema sikuiba. Mwingine anasema uliiba. Ushahidi unatolewa. Mwisho hakimu baada ya kusikiliza ile anaona hapa kuna kesi ya kujibu kwamba we hapa kuna makosa haya na haya, hebu sasa jitetee. Hapo tayari umetiwa hatiani, sasa unatakiwa ujitetee. Kwa nini usiadhibiwe? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu, tunataka tujazwe na Roho Mtakatifu ili kutuondoa katika hali ya hatia. Unapokuwa hatiani hauna ujasiri. Unapokuwa hatiani ni sawa na mtu ametoka kufanya uzinzi, alafu anaenda labda kwa watu wake au kwa mume wake, kwa mke wake, hata katu ana wasiwasi huko ndani, kwa sababu huko ndani ana hatia ya dhambi au ameiba kitu chako, alafu unakuja pale unauliza, kitu changu nimesahau hapa, mimi sikuiba. Lakini ndani yake hana uhuru, anajua nimeiba. Kwa hiyo kule ndani kuna hali ya kutiwa hatiani, na ile kwa nafsi yako wewe mwenyewe unajitia hatiani, ingawa wao wanaweza lakini wewe ndani yako kabisa unajua. Kwa hiyo unapotiwa hatiani, ndio maana kwenye ile Zaburi ya 51 anapoomba toba, anaomba rehema, anaomba kusamehewa dhambi na kuondolewa makosa, sehemu nyingine pale chini anaomba pia afutiwe hatia zake zote. Futie hatia zangu, kwa sababu kama umetiwa hatiani bado uko kwenye matata. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu anatuondolea hatia ya dhambi, anatuondolea hatia ya makosa, anatuondolea hatia ya uovu, hata kama tulikuwa tumeutenda. Kwa hiyo tukishaomba rehema, tukishasamehewa. Wakati mwingine mtu anakuta amesamehewa na Mungu amemsamehe, lakini bado huko ndani anajisikia kuhukumiwa, Anatubu leo, anatubu kesho, anatubu kesho kutwa, anajisikia tu kwamba bado yuko kwenye hali ya dhambi. Sasa hapo ndipo Roho Mtakatifu anapokuja, anakuja kuponya. Mtu mmoja aliwahi kunipigia simu akaniambia, naomba unisaidie. Miaka kadhaa huko nyuma. Akaniambia naomba nisaidie, ni mke wa mtu, akaniambia nimefanya uzinzi, na akaniambia nimefanya uzinzi. Sasa kila ninapotubu ile yani haitoki. Nimetubu, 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 haitoki. Na mwisho nimesikia Roho Mtakatifu ananiambia nikupigie simu nikwambie hiki kitu. Basi akaniambia, na mimi Roho Mtakatifu akaniambia kitu cha kumwambia afanye, na basi Mungu akamuondolea ile hatia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa ndani huyu Roho hapa anakuja kwa umbo la hua, inatusaidia kutuonyesha tabia zake na kile anachoweza akakifanya kwenye maisha yake kwa kutumia ile ishara, kwa kutumia ile alama, kwa sababu Mungu anasema nasi kwa ishara, Mungu anasema nasi kwa alama, Mungu anasema nasi kwa mafumbo. Kwa hiyo taarifa za Roho Mtakatifu pia zimewekwa kwenye mafumbo, zimewekwa kwenye ishara, zimewekwa kwenye alama. Kwa hiyo when we unlock, tunapofungua hizi alama, tunapozifumbua hizi alama, inatusaidia kujua kile Mungu anataka tujue kuhusu Roho Mtakatifu kupitia alama husika. Alama ya njiwa inaweza ikatupa habari hiyo. Lakini pia unapoangalia kitabu cha Walawi, Mambo ya Walawi sura ya kwanza mstari wa 14 na sura ya 5 mstari wa 7, njiwa anatajwa moja ya wanyama au moja ya sadaka zinazoweza zikatolewa kwa ajili ya kuteketezwa na kwa ajili ya dhambi. Njiwa anatumika moja ya kama sadaka au dhabihu inayoweza ikatumika kwa ajili ya kuteketezwa, kwa ajili ya dhambi na kwa ajili nyingine. Kwa hiyo hiyo Mambo ya Walawi sura ya kwanza mstari wa 14 na Mambo ya Walawi sura ya 5 mstari wa 7 unaweza ukapata hiyo taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja? Yes, nashukuru kama tunaenda pamoja. Kwa hiyo ile kwamba ametajwa, wametajwa pale, wametaja kuna ng'ombe, kuna ametajwa kuna kondoo na njiwa naye ametajwa. Kwa hiyo ametajwa kama hauna ng'ombe, hauna kondoo, basi ulete njiwa. Kwa maana ya njiwa unaweza ukampata kwa bei nafuu zaidi. Hapa ametajwa kama huwezi kununua hiki, leta hiki, huwezi hiki, leta. Mwisho pale ndege ambaye ametajwa ni njiwa. Kwa hiyo hii pia kwa hiyo anaweza akatumika kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa, kwa ajili ya sadaka ya dhambi. Hii inatupa nafasi pia ya kutujulisha kwamba bado lile wazo la purity, lile wazo la usafi, lile wazo la utakaso bado linaendelea, kwa sababu kama anatumika kama sadaka ya kuondoa dhambi, sadaka ya kuteketezwa kwa ajili ya utakatifu, basi inaturudisha kwenye lile wazo kwamba njiwa anatumika pia kama alama ya kusafisha, kutakasa, kama tulivyoona kule mwanzo, hiyo hali yake ya kuwa na usafi, kutokuwa na madhara, hali ya upole. Hizi zote ni sifa ambazo bado zinakupeleka kwenye utakaso. Sasa kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari ule wa 8 hadi wa 12, na penyewe kuna taarifa za njiwa ambazo zinaweza zikakusaidia kujua kwa nini ametumika hapa, kwa nini ametumika hapa kama alama ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo baada ya hiyo ya Mathayo na hiyo ya Mambo ya Walawi ambazo zinaonyesha kazi mbalimbali au namna mbalimbali ambayo njiwa anachukuliwa kibibilia, na hivyo ndivyo ambavyo tunaweza pia tukamchukulia Roho Mtakatifu kwa maana ya kazi na tabia. Lakini pia tunaweza tukaona kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 8 hadi mstari ule wa 12. Mstari wa 8, kitabu cha Mwanzo mstari ule wa 8. Kisha akatoa njiwa Aone kwamba maji yamepunguka usoni pa nchi. Hali yule njiwa hakuona mahali, bali yule njiwa hakuona mahali pa kutua kwa wayo wa mguu wake, akamrudia Nuhu, safina yake, akarudi safinani. Yesu akarudi safinani, akasema arudi, maana maji yalikuwa juu ya uso wa nchi, juu ya uso wa nchi yote. Naye akanyosha mkono akamtwaa akamwingiza mle safinani. Mstari wa 10. Akangoja na siku 7 tena, kisha akamtoa yule njiwa katika safina mara ya pili. Njiwa akamwijia jioni, na tazama, alikuwa na jani bichi la mzeituni kinywani mwake, ambalo amelitunda. Basi Nuhu akajua ya kwamba maji yamepunguka juu ya nchi. Akangoja na siku 7 tena, akamtoa yule njiwa pale, akamtoa yule njiwa, naye hakumrudia tena kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Nuhu anamtumia njiwa kupata taarifa. Haleluya. Anamtumia njiwa kupata taarifa. Tuliona ile Yohana 13 mstari wa 16 kwamba huyo Roho atawapasha habari. Atawapasha habari. Atawapasha habari. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mpasha habari. Hapa anamtumia njiwa kutafuta habari. Anampeleka baada ya kuwa ile gharika imenyesha mvua yote ile kwa miezi yote, kwa siku 40 mvua kubwa sana ikinyesha, na wale watu maji yakajaa kila mahali, hata mlima hauonekani. Wakakaa kwa miezi mingi wanaelea juu ya uso wa nchi, na Biblia inasema baadaye wakafika mahali kwenye milima ya Ararati, basi maji yakawa yamepungua na ile safina ikasimama pale. Kwa sasa akawa anataka kujua huko nje, je, maisha yakoje? Basi akamtuma njiwa. Njiwa akaenda akazunguka zunguka zunguka, hakuona mahali pa kutua. Muda si mrefu njiwa akarudi, akajua huko inaonekana bado hali sio nzuri. Akakaa. Baada ya siku 7 akatuma tena njiwa. Njiwa akaenda akazunguka akazunguka, akakuta Biblia inasema jioni kwanza akachelewa kurudi, akarudi jioni. Aliporudi jioni ile akuta ana jani kinywani mwake ambalo alikuwa amelitunda, maana yake amelichuma, amelichukua kwenye mti na akawa akakuja nalo. Kwa hiyo alipoona vile akajua huko nje tayari maisha sasa hali inaendelea vizuri. Kwa akakaa, baada ya siku 7 akamtuma tena. Njiwa alipoenda akapata maisha. Kwa hiyo hakurudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jinsi hii njiwa anatumika kumpasha habari. Kwa hiyo tunaona ni mpasha habari, ametumika kutoa taarifa na amezitoa taarifa zake vizuri na kwa usahihi na hatua kwa hatua. Hali ilipokuwa hakuna jani, hakutafuta jani, ikaja kuna jani, baadaye maisha yalipopatikana kule, sasa anaweza kaendelea na kazi zake, hakurudi kabisa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu tunapopata hizi habari, anapoonyeshwa kwa njia ya njiwa, kibibilia Mungu anataka tujue kwamba huyu ni mpasha habari, huyu Roho Mtakatifu atatumika kutujuza, atatumika kutupa taarifa tunazohitaji juu ya mazingira, taarifa tunazohitaji juu ya watu, taarifa tunazozihitaji juu ya biashara, taarifa za kiuchumi, za kifedha tukizihitaji, Roho Mtakatifu anazo, anaweza akaenda akazichukua na akatuletea pale ambapo hatuwezi kwenda kwa sababu mbalimbali, Roho Mtakatifu anafika huko na atatuletea, na taarifa zake ni za uhakika ambazo ni za kuaminika. Kwa hiyo hii inatumika kwa namna hii. Anataka pia tujue kwamba Roho Mtakatifu Anatupasha habari, anatupa taarifa, anatujulisha. Kwa hiyo atatujulisha habari za Mungu, atatujulisha habari za watu, atatujulisha habari za uumbaji wote wa Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu anazifahamu. Kwa hiyo ile Roho Mtakatifu kuwakilishwa kwa alama ya njiwa inatupa taarifa hizo na zaidi kwa ufupi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona njiwa anatumika kumwakilisha Roho Mtakatifu, sio tu kwa sababu njiwa ana rangi nzuri, lakini hapana, kuna sifa za kibibilia ambazo zimekuwa articulated na njiwa, ambazo zimehusishwa, ambazo zinaunganishwa, ziko connected na tabia za njiwa au mwenendo wa njiwa au namna mbalimbali au mwonekano wa njiwa. Kwa hiyo hizo zote zinaweza zikatumika kutupa taarifa. Kwa hiyo hapa tunamuona Roho Mtakatifu ambaye anatupa taarifa ya upole, taarifa za upole, taarifa za upole, lakini pia anatupa taarifa za kutokuwa na hatia, na anatupa taarifa za ile tunasema kutokuwa na madhara yale mabaya, lakini pia anatupa taarifa za purity, taarifa za usafi. Na huu ni usafi, usafi wa moyo, usafi wa mawazo, usafi wa nafsi na usafi hata wa mwili. Maana mioyo yetu inapokuwa safi na nafsi zetu zitakuwa safi na miili yetu itakuwa pia safi. Lakini pia Roho Mtakatifu huyu Biblia inamuonyesha kwamba ni anatumika kidhabihu, anatumika kidhabihu kutakasa, anatumika kidhabihu kutakasa, kwa sababu ametajwa kati ya wale ambao wamequalify kwa ajili ya dhabihu ya utakaso ambayo inaweza ikatumika kwa ajili ya kuondoa dhambi na kwa ajili kama dhabihu ya kuteketezwa. Kwa hiyo hii inatupa pia hiyo kazi ya Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu, anatusaidia kwa ajili ya utakaso, lakini pia anaweza akatupa maisha ya kidhabihu. Ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, unaweza ukawa tayari kujitoa sadaka. Maisha ya kisadaka bila Roho Mtakatifu hayawezekani. Maisha ya kisadaka, wewe ni Mkristo, you cannot undergo sacrificial life of your Christianity unless you are filled with the Holy Spirit. Isipokuwa umejazwa Roho Mtakatifu, hauwezi kupitia maisha ya kisadaka. Pale ambapo unatakiwa kutoa au kujitoa sadaka, moment kama hivyo zikifika, kama hauko umejazwa Roho Mtakatifu, utadivert, utatafuta njia nyingine, utatafuta diversion yoyote ile ili usipitie ile njia ya kisadaka. Umewahi kupita kwenye barabara inayotengenezwa? Kuta barabara kubwa inatengenezwa, alafu wanatengeneza njia za michepuko, zinaitwa diversion, kwamba hapa huwezi kupita, sasa pita hapa, maana hapa hali ya hapa sio nzuri. Ukitaka kupita hapo unaweza ukakutana na tingatinga likakusagasaga, au ukakutana na greda likakuharibu au kwa hiyo wanatengenezewa diversion, njia za mchepuko ili kuruhusu unaweza ukapita huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kwenye maisha yetu ya kiroho, unapokuwa unaendelea, unasafiri, unatembea maisha yako ya imani, kwenye maisha, kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye utumishi, kuna mahali njia inafika kupita ile sehemu unahitaji gharama kubwa, unahitaji ujasiri mkubwa, unahitaji kujitoa kweli kweli uweze kupita kwenye ile njia. Sasa inapofika wakati huo na Mungu amekusudia upite hapo ili kisadaka, adui huwa anatengeneza diversion. Adui huwa anakutengenezea michepuko ambayo sasa ukiona hapa kuna hapa hatari, unaogopa, anakutisha hapa, uwezi hapa, hapa wewe huwezi, sadaka hii unaweza kuitoa wewe, unaweza kuvumilia hivi, unaweza unaona, unaweza ukafa, au unaweza ukapoteza mke, unaweza ukapoteza mume, unaweza ukapoteza mtoto, unaweza ukapoteza kazi, unaweza ukapoteza biashara, unaweza ukapoteza fedha, unaweza ukapoteza status, unaweza ukapoteza hadhi, unaweza ukapoteza heshima. Kwa hiyo unapoona hivyo, adui akishakusemesha hivyo, na Mungu anataka upite pale kama sehemu ya sadaka, kama sehemu ya dhabihu ambayo inaweza ikawa inateketeza kitu fulani ndani yako kilicho kiovu. Kuna vitu ambavyo Mungu anapotupitisha kwenye njia ngumu, anapotupitisha kwenye njia ambazo zinahitaji kujitoa zaidi, kuna vitu, kuna tabia zinatakiwa ziteketezwe kwa njia ile, kuna mitizamo inatakiwa iteketee kwa njia ile, kuna perception fulani Zinatakiwa ziteketee ndani yako, tabia ziteketee ndani yako kupitia njia ile. Lakini ina sadaka, ina maumivu, ina uchungu utakuja ndani yako, lakini ndiyo njia ambayo Mungu ameikusudia. Zinapofika nyakati kama hizo, ni mpaka huo umejazwa na Roho Mtakatifu ndipo unaweza ukapitia njia ngumu namna hiyo. Vinginevyo, wakati njia umefika kwenye pointi fulani ambayo ina ugumu fulani, adui huwa anatengeneza michepuko na anaonyesha na kibao, anaonyesha diversion, unaweza ukapita huku. Sasa wewe unaona unaweza ukapita huku, ukiona huku unaona kuna unafuu, na kama haujajazwa na Roho Mtakatifu ambaye anaweza akakupa hiyo nguvu ya kuwa tayari kupita kidhabihu, kupita kisadaka, utachomoka upite kwenye wepesi. Utaenda huku, unaweza ukaenda ukapita ukaendelea, lakini baada ya hii njia uliyoikwepa bado iko inakusubiri. Kwa sababu kwenye maisha yetu, kama Mungu anataka kutubariki, anatutengeneza, anatuandaa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukikwepa sadaka, ukikwepa kujitoa sadaka, ukikwepa kutoa sadaka, bado unakwepa baraka fulani, unakwepa mema fulani kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sifa hii ya Roho Mtakatifu ya kwamba ameinjiwa, ame qualify kwa ajili ya dhabihu ya kuteketezwa, kwa ajili ya dhabihu ya dhambi, inatuonyesha anapokuwa ndani yetu anatuwezesha kushinda dhambi, anatuwezesha kuwa tayari kujitoa kwa sadaka mbalimbali za kimaisha ya Kikristo na utumishi wetu mbele za Mungu. Mpige makofi Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na kazi hii, lakini kazi nyingine ambayo tumeona ni hiyo ya Mwanzo 8:8 hadi 12 ambayo inatumika kuonyesha kwamba anatoa taarifa. Very important. Kama Mkristo, huyu Roho Mtakatifu ndiye anayekupa taarifa za Mungu, ndiye anayekupa taarifa za watu, ndiye anayekupa taarifa za vitu, ndiye anayekupa taarifa yoyote unayohitaji. Hata unapoingia kwenye Biblia, ndiyo maandiko yapo yameandika, lakini unahitaji taarifa hizi zilizo kwenye Biblia, unamhitaji Roho Mtakatifu. Ndiye anayeweza akakupa, aka extract, ndiye anaweza akachukua taarifa fulani ambayo inakuhusu, akaiactualize, akaifanye iwe halisi kwenye maisha yako. Bila Roho Mtakatifu ukipita kwenye maandiko unaweza ukaona is an academic or a literature book. Unaweza ukaona ni habari tu. Ukipita kwenye Zaburi hizi unaweza ukaona ni mashairi tu. Ukipita unaweza ukaona ni vitabu tu vya historia, unaongea maneno ambayo yalitokea huko zamani. Lakini Roho Mtakatifu anapokuwepo pamoja nawe, anakupasha habari hizi, anazifanya ziwe halisi sasa kwa ajili yako, anakupasha habari. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo Nuhu alikuwa hawezi kwenda kule nje field kupata taarifa kule, alikuwa hawezi, alikuwa limited na mazingira na hali iliyokuwepo. Ndivyo na sisi kama Wakristo ambavyo we have a lot human limitations ambazo zinatuzuia kupata taarifa fulani fulani, lakini Roho Mtakatifu kwa sababu ni mpasha habari, tunapokuwa naye anaweza akatupa taarifa tunazozihitaji juu ya watu, juu ya vitu, juu ya sehemu, juu ya kazi, juu ya biashara, juu ya huduma, juu ya kanisa. Anaweza akakupa taarifa yoyote juu ya Mungu, anaweza akakupa taarifa za mbinguni, anaweza akakupa taarifa za kuzimu, anaweza akakupa taarifa. Hebu sema taarifa, sema taarifa. Kwa hiyo kama njiwa alivyotumika vizuri kuleta taarifa, na ukumbuka huyu njiwa anakuja baada ya mateso, baada ya ghadhabu, baada ya mahangaiko, baada ya kuwa Mungu amepitisha adhabu kwa wale watu, na hao watu wachache wanane wakawa wameokoka pamoja na wale wanyama ambao waliingia ndani ya safina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya watu waliookoka, hao ndio wanaweza. Na Yesu anasema huyu haji kwa kila mtu, anakuja kwa yule ambaye amemwamini, amempokea Yesu Kristo, amemkubali. Huyu ndiye anayemjua kwa sababu anakaa ndani yake. Haleluya, haleluya. Pigie Roho Mtakatifu makofi mengi. Kwa hiyo kibibilia, Roho Mtakatifu anapowakilishwa kwa alama ya njiwa, it speaks a lot. Inasema vitu vingi kuliko vile ambavyo tunaweza tukavipasifu, kuliko vile ambavyo tunaweza tukavielewa. Lakini kwa uchache nimekupa hivi kama mwanga. Haleluya.
Upate kama mwanga. Pale utakapoona alama ya njiwa kama Roho Mtakatifu, basi ujue moja ya taarifa unazoweza ukazipata, unaweza ukapata taarifa nyingi sana. Kati ya hizo nimekutajia hapo. Mpigie Roho Mtakatifu makofi mengi. Sasa hebu niseme kitu cha pili, maana hapo unaweza ukaendelea kusema vitu vingi, lakini niseme kitu cha pili ambacho pia ni alama ambayo inatumika kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Kitu cha pili ni mafuta. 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 Kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2. Kwa hiyo mafuta pia kwenye Biblia yametumika kama alama au ishara au kumwakilisha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Mpigie Roho Mtakatifu makofi mengi na vigelegele. Haleluya. Ninaamini utajazwa Roho Mtakatifu na utakuwa tayari kupita kwenye dhabihu. Haleluya. Utakuwa tayari kujitoa sadaka kwa ajili ya Kristo. Haleluya. Utakuwa tayari kujitoa sadaka kwa ajili ya hatima yako. Sema amen. Roho Mtakatifu atakuja ndani yako na atakupasha habari. Utaanza kujua habari, habari zako mwenyewe na habari za wengine na habari za Mungu na kila habari ambayo Mungu anataka uipate utaanza kuipata sasa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo umwamini kama mpasha habari, kama mtoa habari, na umtumie kama mtoa habari. Muombe habari, muombe akupashe habari. Haleluya, haleluya. Nenda tafuta habari kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta habari kwa Roho Mtakatifu. Kuanzia leo utapata neema ya kutafuta habari kwa Roho Mtakatifu. Sema ameni kubwa. Sema ameni kubwa. Utapata neema ya kupashwa habari na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Utapata neema ya kupashwa habari na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Utapata neema ya kutakaswa, kuoshwa kidhabihu na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Utapata pia neema ya kipekee sana ya upole wa moyo wako na roho yako katika jina la Yesu. Haleluya. Utapokea Roho Mtakatifu na hatia yote iliyoko ndani yako itaondolewa. Haleluya. Nasema hatia yote iliyoko ndani yako itaondolewa katika jina la Yesu Kristo. Utakapompokea Roho Mtakatifu utaanza kuishi maisha yasiyokuwa na hatia. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Lakini pia that is innocence. Innocence ni nzuri sana. Innocence inakupa hiyo hali ya kutokuwa na hatia. Innocent au innocent ni mtu ambaye hana hatia. Sasa unapokuwa kwenye innocence, hali ya kutokuwa na hatia, mara nyingi hautatia watu wengine hatiani. Bwana Yesu asifiwe. Hali ya kutokuwa na hatia inakuweka kwenye mazingira ambayo na wewe hautakuwa unakimbilia kutia watu hatiani, kwa sababu wewe mwenyewe uko huru, hautakuwa. Nasema Mungu atakufungua, utatoka kwenye kifungo cha hatia katika jina la Yesu Kristo, pale utakapompokea huyu Roho Mtakatifu. Anasema pia is harmless, sio na madhara. Yako madhara mengi ya ibilisi yanaendelea kwenye maisha yako hata baada ya kuwa umetubu dhambi. Roho Mtakatifu atasitisha, ataondoa madhara hayo yote ya giza kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. Kuna watu wengine wana madhara ya hofu. Hofu ni madhara ya tukio fulani lililotokea kwenye maisha yako. Lakini Roho Mtakatifu atakapokuja leo ataondoa hayo madhara ya hofu ndani yako. Nasema madhara ya hofu yataondolewa ndani yako. Madhara ya hofu yataondolewa ndani yako. Piga makofi kwa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Yohana, Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 mstari wa 20, nikusomee. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 20. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 20, Biblia ina maneno haya. Haleluya. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 20. Asa kwamba nanyi mmepakwa mafuta na yeye, alafu ile yeye unaona na capital. Haleluya.
Unaiona ina herufi kubwa. Kwa hiyo nikishaona yeye hapo imepigwa kubwa, ujue hapa yeye huyu ni nani? Ni Mungu. Sawa? Yaani unaona hiyo yeye hiyo imeandikwa kwa herufi kubwa. Maana yake inamaanisha huyu yeye anamrifaa nani? Anayeongelewa hapa ni nani? Sema kwa sauti kubwa, Mungu. Sema Mungu. Asema nanyi mmepakwa mafuta na yeye, mmepakwa mafuta na Mungu. Mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu. Mmepakwa mafuta na Mungu aliye mtakatifu. Asa aliye mtakatifu. Asa kwamba nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu. Asema nanyi mnajua nyote. Asa nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote. Angalia mstari wa 27. Mstari wa 27. Umefika mstari wa 27. Asema nanyi, asa kwamba nanyi mafuta yale mliyopata, mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha, kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama mlivyofundishwa kaeni ndani yake. Sasa hapa ameongelea mafundisho, mafuta. Alafu haya mafuta mmepewa na yeye aliye mtakatifu ambaye ni Mungu. Anasema haya mafuta yanakaa ndani yenu na haya mafuta yanawafundisha. Haleluya. Haya mafuta yanafanya nini? Yanawafundisha. Na yanawafundisha, anasema yanawafundisha habari za mambo yote. Haya mafuta yanawafundisha habari za mambo yote. Na tena ni kweli wala si uongo. Na kama yalivyowafundisha yale mafuta, kaeni ndani yake. Haya mafuta ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Sema yale mafuta mliopewa na yeye aliye mtakatifu yanakaa ndani yenu. Na haya mafuta yanawafundisha habari ya mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mafuta haya anayoyaongelea hapa ana maana ya Roho Mtakatifu. Na anaonyesha huyu Roho tumepewa na yeye aliye mtakatifu. Na ndio maana na huyu Roho naye ni mtakatifu. Na yanakaa ndani yetu. Huyu Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, anatufundisha. Pigie makofi Roho Mtakatifu. Angalia, ni kuonyeshe tena kitu kingine hapo. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Mstari wa 38 anasemaje? Anasema kwamba habari za Yesu wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Haleluya. Asema huyu Yesu alivyotiwa mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Kwa hiyo mafuta, Roho Mtakatifu anapotupa haya mafuta yanakuwa yana nguvu pia. Bwana Yesu asifiwe. Yana nguvu. Nguvu. Sema nguvu. Sema nguvu. Sema nguvu. Sema hayo mafuta yanakaa ndani yangu. Yanakaa ndani yangu. Yes. Na sehemu nyingine anasema haya mafuta yako juu yetu. Kwa yako mafuta yako ndani yako, yako mafuta yako juu yako. Yanakufundisha. Naomba Mungu haya mafuta yaanze kukufundisha katika jina la Yesu. Haleluya. Asema yatakufundisha habari za mambo yote. Haya mafuta yatakufundisha habari za mambo Yote. Kwa hiyo chochote unaweza ukayaomba haya mafuta yafanye nini? Yakufundishe. Pigie Mungu makofi kwa ajili ya haya mafuta. Lakini pia unaweza ukaona Luka sura ya 4 mstari wa 18. Unaweza ukaiona habari hii nzuri pia, Luka sura ya 4 mstari wa 18. Luka sura ya 4 mstari wa 18, ambayo pia huwa inaonekana kwa kitabu cha Isaya 61 mstari wa kwanza na wa pili. Luka 4 mstari ule wa 18 anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Kuwahubiri maskini habari njema. Mafuta. Roho. Sasa hapa anaonyesha ile ya kwanza niliyoisoma ilikuwa inaonyesha huyu roho pia unaweza ukamuita mafuta. Lakini pia hii inaonyesha kwamba huyu roho anaweza akakupa mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kwa hiyo unaweza ukamuita mafuta au huyu roho pia anaweza akakupa mafuta, kitu kile kile. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Anapoitwa mafuta ana maana ya nafsi, analifaa kama nafsi, unadili naye kama nafsi. Anapokutia mafuta unadili naye zile kazi zake. Hapo unakuwa unadili, mafuta yanakuwa ni kazi yake. Lakini kuna sehemu mafuta analifaa kama yeye mwenyewe kama nafsi, lakini kuna wakati mafuta inakuwa ni kazi yake. Bwana Yesu asifiwe, au sifa yake, au sifa yake. Kwa hiyo anaweza asema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Roho Mtakatifu anakutia mafuta kufanya kazi fulani ambayo Mungu anataka uifanye. Haya mafuta haya sasa yanakufundisha. Haya mafuta yanakupa nguvu. Haya mafuta ni nguvu. Haya mafuta yanakuwa zile kazi zote ambazo tumeshazisema na ambazo hatujazisema. Kupitia mafuta hayo kila kitu kinafanya, yatakuongoza haya mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wakorinto nimalizie kwa kusomea hapa, alafu tuombe haya mafuta yakafanye kazi ndani yetu. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza, kusomea Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 21 22, sura ya kwanza mstari wa 21 na 22. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza anasemaje? Mstari wa 21 anasema, kwa maana katika hekima ya Mungu dunia, kwa maana katika hekima ya Mungu dunia, katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu, kwa dunia, okay. Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi. Sasa kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa. Mstari wa 22 anasema kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa kwa Wayahudi. Kwa Wayahudi. Nafikiri mstari sio ambao nilitaka kuusoma. Sio mstari ambao nilitaka kuusoma. Korinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20, 21. Korinto wa pili bila shaka 21, 22. Yes, 21, 22. Basi yeye atufanyai, ndio yeye Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 21 na 22 anasema, basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu, naye ndiye aliyetutia muhuri akatupa arabuni ya Roho mioyoni mwetu. Sasa hapa anaongea pia habari za kutiwa mafuta. Haleluya. Na habari ya kutiwa mafuta pia ni habari ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Unapoangalia vile mafuta yametumika kwenye Biblia, unaona mafuta sehemu nyingine ametumia kama kwa ajili ya kuponya, inatumika kwa ajili ya utakaso. Mafuta yanatumika ni nishati. Mafuta yale yanatoa nguvu. Magari na vyombo vingine hivi, mashine zote hivi zinatumia, nyingi zinatumia mafuta. Lakini pia mafuta yanatumia kutakasa, kusafisha. Mafuta pia yanatumia kuponya. Mafuta yametumika kuweka wakfu, lakini pia mafuta yametumika kuweka huru. Ukiangalia matumizi yote ya mafuta ambayo yameonyesha sehemu kubwa, pamoja na kutiwa nguvu, lakini wazo kuu la katikati kwenye mafuta linabaki kuwa ni chombo kwa ajili ya utakaso. Mafuta yanatumika kutakasa, kusafisha mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, mafuta yanatumika kwa ajili katika habari za usafi. Ndio maana ukishaoga unapaka na mafuta pale. Haleluya. Ukishaoga unapaka na mafuta. Usipopaka mafuta utapauka. Watu wanaweza wakafikiri hata hujaoga. Haleluya. Yes, kwa hiyo mafuta yanatumika hivyo, lakini yametumika kwa ajili ya kuponya. Kwa hiyo kuna habari ya uponyaji kwenye mafuta. Hii yote inatujulisha kazi za Roho Mtakatifu. Anapofananishwa na mafuta, unaweza ukajaribu tu mafuta pale nyumbani kwako yanaweza yakafanya nini na nini, na inaweza ikakupa taarifa mbalimbali kuhusu Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Lakini pia hizi alama za Roho Mtakatifu zinatusaidia kujua different mode of operation, namna mbalimbali ambavyo Roho Mtakatifu anaweza akafanya kazi, akatenda kazi kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tunapojazwa na Roho Mtakatifu, tujue Roho Mtakatifu ana namna tofauti tofauti za kufanya kazi, na ana kazi tofauti tofauti, ana faida tofauti tofauti na manufaa tofauti tofauti ambayo anaweza akayaleta kwenye maisha yetu sisi tunaoamini. Pigie Roho Mtakatifu ambaye ni mafuta. Leo Mungu atakujaza haya mafuta ya Roho Mtakatifu, na atakujaza Roho Mtakatifu mwenyewe awe ni mafuta na akupe mafuta. Haleluya. Yeye ni mafuta na mtia mafuta. Sema amen. Yeye ni mafuta na mtia mafuta. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo atakuja ndani yako kama mafuta. Mafuta is a source of energy, chanzo cha nishati, chanzo cha nguvu. Kwa hiyo yeye mwenyewe ni nguvu, lakini pia atakupa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Upate hayo mafuta leo katika jina la Yesu Kristo, na maisha yako yabadilike, uwe mwingine katika jina la Yesu Kristo. Upate mafuta kwa ajili ya kazi yako, upate mafuta kwa ajili ya biashara yako, upate mafuta kwa ajili ya huduma yako, upate mafuta kwa ajili ya ndoa yako, upate mafuta kwa ajili ya masomo yako, upate mafuta kwa ajili ya taaluma yako, upate mafuta kwa ajili ya maono ulionayo, upate mafuta kwa ajili ya wito ulionao, pate mafuta kwa ajili ya kujibu changamoto zilizo kwenye maisha yako. Sema amen. Sema amen kubwa. Utatiwa mafuta katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ni mafuta na atakutia mafuta leo. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kama ulikuwa umechoka leo utapata mafuta na utaendelea na safari katika jina la Yesu Kristo. Unaweza ukafikiri gari haina mafuta, haina nishati. Haina nishati. Mafuta chanzo cha nishati. Sasa fikiri kwamba una gari haina mafuta, haina nishati. Kiishia mafuta mahali unasimama hapo mpaka upate mafuta mengine. Haleluya. Na kama uko mbali na sheli, natakiwa utoke na kidumu. Uende utafute sheli ilipo, weke yale mafuta kwenye kidumu, alafu urudi na kidumu chako upate gari. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele. Kwa hiyo leo hapa uko sheli, haleluya. Uko petrol station, utajazwa mafuta na Roho Mtakatifu, na yeye mwenyewe ni mafuta atakujaza. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Unahitaji mafuta. Bila mafuta utastruggle kwenye vitu vingi. Haya mafuta yanapokuja ndani yako, mafuta mengine yanakuja kulainisha vitu vimekuwa vigumu. Unaweka, kuna mafuta kwa activity tofauti tofauti. Kuna mafuta mengine ya kulainisha mitambo. Ile mitambo kama haina mafuta inasagana, inakulana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unahitaji mafuta ya Roho Mtakatifu ili aweze kulainisha moyo wako. Mioyo mingine ni migumu, haiko na ndio maana Roho Mtakatifu anahitajika kwenye hii kazi. Yesu anawaambia msiondoke Yerusalemu, subirini mpaka mvikwe uweza kutoka juu. Huyu Roho Mtakatifu aje, haya mafuta mwende nayo, maana huko mnakoenda mnahitaji mafuta. Haleluya. Nikusomea andiko la mwisho tumalizie. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 13. Wathesalonike wa pili sura ya pili, Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari ule wa 13. Mstari wa 13. Lakini asema, lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuiamini kweli. Anasema kwamba lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua. Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu. Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuiamini kweli. Ni katika kutakaswa na Roho Mtakatifu na kuiamini kweli tunaokoka. Haleluya, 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 haleluya. Hii ni level ya kwanza kabisa kabla ya kujazwa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kazi. Kuna ile neema inayookoa, ile neema iokoayo watu wote ina operate kwa Roho Mtakatifu. Ni kwa neno na kwa Roho, ni kwa neno na kwa Roho. Kwa hiyo ile neema inapokuja ndani yako, ni neno la Mungu na Roho wa Mungu wanafanya kazi hiyo inayoitwa neema, ambayo sasa ndiyo inasema inakupa wokovu. Na inapokupa wokovu, maana yake unatakaswa. Kwa hiyo inaturudisha kwamba huyu Roho Mtakatifu kwa kweli anaitwa Roho Mtakatifu. Penye utakatifu ni mahali palipotakaswa kwa wanadamu. Kwa wanadamu hakuna utakatifu kama hakuna utakaso kwa wanadamu, kwa ulimwengu huu, kwa sababu tayari dhambi ilikwisha ingia ikachafua. Kwa hiyo kama hakuna utakaso, hakuna utakatifu. Kama hakuna kutakaswa, hakuna kuwa mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, ile primary goal, primary function, ile kazi yake ya msingi kabisa kwa waamini ni kutakasa. Kutakasa inabaki kuwa foundational, inabaki kuwa kazi ya msingi. Na ndio maana hata maana hizi bado tunarudi kwenye mafuta, tunakuta kuna kutakaswa. Tunarudi kwenye ua, tunakuta kuna kutakaswa. Tutaendelea na zingine hizo nilizozitaja 12 zote, somewhere utakuta element ya kutakaswa, kutakaswa, kutakaswa. Kwa hiyo utakaso, kuoshwa, kuwa safi ni ajenda kuu ya Mungu. Kuoshwa, kutakaswa, kuwa safi ni ajenda kuu ya Mungu. Hata Mungu anapokuponya ni sehemu ya kukutakasa. Anapoondoa magonjwa ndani yako, sababu huo ni uchafu, ni kazi ya yule adui. Anapokufungua kutoka kwenye vifungo ni sehemu ya kukutakasa. Anapokutenganisha na nguvu za giza ni sehemu ya kukutakasa. Anapokutenganisha na dhambi ni sehemu ya kukutakasa. Anapokujaza nguvu ni sehemu ya kukutakasa, kwa sababu unapozidi kujaa nguvu unazidi kuwa na uwezo wa kubaki safi. Kama hauna nguvu, basi ni rahisi sana kuanguka katika dhambi. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kama njiwa, Roho Mtakatifu kama mafuta, ana mambo mengi kwa ajili yetu, ana mambo mengi kwa ajili ya maisha yetu, ana mambo mengi kwa ajili ya Ukristo wetu, ana mambo mengi kwa ajili ya wokovu wetu. Mmetiwa mafuta, na kwa hayo mafuta mkafundishwe. Yako mafuta ndani yako, yako mafuta, na mafuta mwenyewe yuko ndani yako. Haleluya, haleluya.
Pigie Bwana Yesu makofi mengi, pigie Bwana Yesu makofi mengi. Kwa leo tumejifunza hizi alama mbili za Roho Mtakatifu, lakini pia tumeona vile zinavyo apply kwenye maisha. Sio alama tu kwa maana ya alama, they have spiritual application. Kwa hiyo nimekupa hizo alama na nimekuonyesha spiritual application yake, the spiritual reality, the spiritual manifestation ya hizi alama kwa kila mtu kwenye maisha yako kama mwamini na kama mtoto wa Mungu. Sema amen. Sema amen. Mafuta ya Roho Mtakatifu yaje juu yako tena. Nasema mafuta ya Roho Mtakatifu yaje kukutakasa. Mafuta ya Roho Mtakatifu yaje kukubariki. Mafuta ya Roho Mtakatifu yaje kukuponya. Mafuta ya Roho Mtakatifu yaje kukufungua. Mafuta ya Roho Mtakatifu yaje kukuweka huru. Mafuta ya Roho Mtakatifu yaje kukufundisha. Mafuta ya Roho Mtakatifu yaje kukuongoza. Mafuta ya Roho Mtakatifu yaje kukusaidia. Piga kelele amen. Piga kelele amen. Piga kelele amen. Ile hali ya kutokuwa na hatia kwa huyo Roho Mtakatifu iwe ndani yako. Usiwe na hatia tena. Nasema usiwe na hatia tena. Usiwe na hatia ya dhambi. Usiwe na hatia ya makosa. Usiwe na hatia ya uovu. Usiwe na hatia ya uovu. Upole uingie ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Anasema jifunzeni kutoka kwangu kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kazi ya Roho Mtakatifu. Sema amen. Upole na unyenyekevu ingie ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Kiburi na majivuno viondoke kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Ndani yako ujae upole wa Roho Mtakatifu. Upole wa Roho Mtakatifu, unyenyekevu wa Roho Mtakatifu, unyenyekevu wa Roho Mtakatifu, usafi wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu afanye usafi ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Afanye usafi kwenye moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Afanye usafi kwenye roho yako katika jina la Yesu Kristo. Afanye usafi kwenye nafsi yako katika jina la Yesu Kristo. Uchafu wowote ambao ni kazi ya Ibilisi uondolewe ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Chochote kinachowasilisha uchafu ndani ya moyo wako, Bwana akiondoe leo. Bwana akiondoe sasa. Kwa uweza wa Roho wake kiondolewe ndani yako. Yale magonjwa ambayo ni kazi ya pepo wale wachafu, pepo wachafu wanaweka uchafu, Mungu awaondoe hao pepo wachafu kwenye akili zako katika jina la Yesu. Pepo wachafu wanaochafua maisha yako waondoke katika jina la Yesu Kristo. Huyu Roho wa utakaso akutakase kwa kuondoa hao roho wa uchafu katika jina la Yesu Kristo. Piga kelele amen. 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 Pepo wachafu waondoke ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Pepo wachafu waondoke kwenye nyumba yako katika jina la Yesu Kristo. Pepo wachafu waondoke kwenye biashara yako katika jina la Yesu Kristo. Pepo wachafu waondoke kwenye ndoa yako katika jina la Yesu Kristo. Wale pepo wanaochafua fedha zako na uchumi wako waondoke kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu mafuta ya utakaso yanakuja ndani yako. Mafuta ya utakaso yanakuja ndani yako. Mafuta ya utakaso yanakuja ndani yako. Ukawe msafi kama hua katika jina la Yesu Kristo. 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 Kuna watu wamefungwa kwa sababu ya mafuta. Mafuta yale walitumia mafuta yakiwa na manuizo ya kichawi. Walitumia mafuta yakiwa na manuizo ya nguvu za giza. Walitumia mafuta, aidha walienda kwa waganga, ulienda kwa mganga akakupa mafuta, au ulienda mahali ukapata mafuta lakini ana nguvu za giza. Leo kwa mafuta safi ya Roho Mtakatifu utenganishwe na hayo katika jina la Yesu Kristo. Nasema utenganishwe na mafuta ya giza katika jina la Yesu Kristo. Utenganishwe na mafuta ya kipepo katika jina la Yesu Kristo. Utenganishwe na mafuta ya kichawi katika jina la Yesu Kristo. Utenganishwe na mafuta ya kiganga katika jina la Yesu Kristo. Kuna mahali ulienda kwa mganga akakupa mafuta. Mungu akutenganishe na madhara ya hayo mafuta kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Sema ameni kubwa. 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 Mungu anataka kukupaka mafuta kwa upya. Anataka asema hayo mafuta yanakaa ndani yenu. Mafuta yoyote ya kipepo yaliyoko ndani ya mtu mahali hapa, Au wewe unayetufuatilia popote pale ulipo, na kuna mafuta ya nguvu za giza, kuna mafuta ambayo ulikunywa, kuna mafuta ambayo ulipaka, kuna mafuta ambayo umetumia kwa namna yoyote ile, kuna mafuta ambayo ulishika, kuna mafuta ambayo umekanyaga, kuna mafuta ambayo umeyakuta kwa namna yoyote ile na yameunganishwa na nguvu za giza. Leo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu utenganishwe na madhara ya mafuta hayo katika jina la Yesu Kristo. Ufunguliwe kutoka kwenye kifungo chochote kilichokuja kwa sababu ya matumizi ya mafuta machafu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Piga makofi kwa Roho Mtakatifu. Kuna watu wamerogwa kupitia njiwa. Njiwa huyu wachawi bwana, huwa wana imitate, wanaona vitu vya Mungu alafu wanavitumia tumia tu. Na kwenye ulimwengu wa wachawi wanajua kati ya uchawi unaofanya kazi kubwa ni ule uchawi unaotumia njiwa. Siku moja tuliamka asubuhi, kwa ni asubuhi, kwa ni asubuhi au ni jioni? I don't know. Kwa ni asubuhi, asubuhi tu ile saa moja. Nafikiri saa moja, saa moja hivi. Kwa saa moja hivi. Zunguka pembeni ya nyumba yetu hivi, tukakuta njiwa. Yule njiwa fresh ameanguka pale, ana hirizi, ana kidude chekundu kimefungwa kwenye miguu yake, na shingoni pia ana kinani fulani hivi chekundu shingoni na kwenye miguu yake. Sasa akawa ameanguka pale, alafu anatoka damu fresh kabisa, kuonyesha kwamba ni sekunde kadhaa tu au dakika alikuwa ameanguka pale, atoka damu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tukajua alikuwa na mzigo umepigwa chini. Amen. Pigie Bwana makofi mengi. Alikuja akakuta yuko njiwa safi. Haleluya. Njiwa akapiga njiwa. Sema amen. Njiwa akapiga njiwa. Sema amen. Na mimi nasema natuma njiwa wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Kama kuna njiwa wa kichawi alifanya chochote, apigwe katika jina la Yesu Kristo. Nyumba yako ilindwe na huyu njiwa aliye safi katika jina la Yesu Kristo. Nyumba yako ilindwe na huyu njiwa wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Roho Mtakatifu kama njiwa siku zote azunguke nyumba yako, azunguke mazingira yako, popote pale ulipo azunguke, hovering, analinda, anazunguka tu, anazunguka tu. Haleluya, haleluya. Sema amen. Sema amen. Piga kelele amen. Piga kelele amen. Nasema kama kuna uchawi ulitumia njiwa au ndege yoyote kwenye maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo, huyu Roho Mtakatifu ambaye anawakilishwa kama njiwa leo aondoe huo uchawi kwenye maisha yako. Haribu uchawi kwenye maisha yako. Haribu uchawi kwenye nyumba yako. Haribu uchawi kwenye kazi yako. Haribu uchawi kwenye biashara yako. Namna yoyote wachawi walitumia uchawi wa mnyama, wa ndege au njiwa kuleta madhara kwenye maisha yako, leo tunaondoa hiyo yote katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Piga kelele amen. Piga kelele amen. Uchawi wa njiwa umeanguka katika jina la Yesu Kristo. Uchawi wa ndege kwenye maisha yako umeondolewa katika jina la Yesu Kristo. Namna yoyote ndege walitumika kiganga kuleta madhara kwenye maisha yako, hayo madhara leo yamefutwa, yameondolewa. Piga kelele amen. Piga kelele amen. Maana hujui habari za wachawi. Unaweza ukawa unasema mimi, lakini hujui. Oh, wametumia ndege, hujui. Wewe sema amen kwa sababu ni jambo zuri. Kama upo uondolewe. Haleluya. Sema amen. Pigie Bwana makofi mengi. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya Roho Mtakatifu na mafunuo haya tumeyapokea siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Na wale wote wamefuatilia na hata wewe unaendelea kufuatilia sasa, nguvu za Roho Mtakatifu zinaendelea kuingia ndani yako. Baba, tunaomba tena kujazwa na huyu Roho Mtakatifu, atujaze, atujaze, atujaze. Yesu Kristo, katujaze na Roho wako Mtakatifu tena, tena na tena na tena na tena, na akazifanye zile kazi ambazo tumezisikia katika jina la Yesu Kristo. Kwa Roho Mtakatifu akakupe upole. Kwa Roho Mtakatifu ukapokee neema ya upole. Kwa Roho Mtakatifu hatia yote iliyoko ndani yako iondolewe. Kwa Roho Mtakatifu madhara yoyote ya nguvu za giza, madhara yoyote ya kipepo, madhara yoyote yaliyo mabaya yaondoke kwenye maisha yako. Kwa huyu Roho Mtakatifu uchafu wowote na roho wachafu waondoke kwenye maisha yako. Kwa huyu Roho Mtakatifu Ukaanze kupashwa habari, ukapashwe habari, ukapokee taarifa. Roho Mtakatifu akupe taarifa, akupashe habari za mambo yajayo, akupashe habari za mambo yaliyopo, akupashe habari za mambo yako, akupashe habari za nyumba yako, habari za familia, habari za watoto wako, ukapashwe habari za kazi yako, ukapashwe habari za huduma, habari za kanisa lako, ukapashwe habari za utumishi wako, ukapashwe habari za yale yajayo katika jina la Yesu Kristo. Huyu Roho Mtakatifu leo kwa uweza wake ukapashwe habari, akuletee habari, akuletee habari, akuletee habari njema, akuletee habari njema, akuonyeshe ni wapi kuna ustawi, akuonyeshe habari njema, akuletee habari njema, akuletee habari njema, akuepushe na hatari. Kama unataka kupiga hatua, Nuhu angeweza kushuka kutoka kwenye safina, lakini alihitaji uongozi wa Roho Mtakatifu, na ndipo Roho Mtakatifu anamletea taarifa ya kwamba huko bado kuna maji, akasubiri katika jina la Yesu Kristo. Lakini ikafika wakati akaonyeshwa kwamba unaweza kwenda, unaweza kwenda. Roho Mtakatifu awe full stop yako, awe koma yako, awe period ya kila namna kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu awe alama ya kushangaa kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu aweke kituo kwenye maisha yako pale panapohitaji kituo. Roho Mtakatifu aweke kituo pale panapohitaji koloni. Roho Mtakatifu aweke koloni, awe ni alama kila wakati katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Anapokupasha habari, zile habari uzipokee, zile habari uzielewe, zile habari uzifanyie kazi effectively, ili matokeo yaliyo mema yaliyokusudiwa yaweze kupatikana katika jina la Yesu Kristo. Huyu Roho Mtakatifu ambaye sasa anajaa ndani yako anakupa nguvu ya kupita kidhabihu, kupita kisadaka, kukubali kutembea kisadaka kama mtumishi wa Bwana, kukubali kutembea kisadaka kidhabihu kama mtu uliyeitwa kwa ajili ya baraka za Mungu, kwa ajili ya mema ya Mungu, kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya kusudi la Mungu, kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Utakapopita kwenye njia, hata kama ibilisi atatengeneza michepuko, atatengeneza diversion, usiwe tayari kudivert, uwe tayari kupita kwenye ile njia kuu, hata kama ina gharama kubwa namna gani, uipite hiyo hiyo, uipite hiyo hiyo, uipite hiyo hiyo. Huyu Roho Mtakatifu anakupa hiyo neema. Wewe uliyeko mahali hapa, wewe unayenifuatilia kazini, unafuatilia ukiwa nyumbani kwako, unapewa hii, utapewa hiyo, utakaza mwendo. Hata kama unaonyeshwa pesa, hata kama unataka wakununue, lakini kwa kukununua kwa hizo pesa zao wanakutoa njia kuu, kwa hizo zawadi zao wanakutoa njia kuu, kwa hizo kampeni zao wanakutoa njia kuu. Hautakubali kununuliwa, hautakubali kuchepushwa na yule adui. Utabaki hata kwa kulala njaa, hata kwa kutembea mguu, hata kwa kutembea uchi, uko tayari kupita kwenye hizo gharama zote ili kusudi la Mungu lipate kutimia. Hauko tayari kupunguza msalaba, uzito wa msalaba uliopewa utabaki huo huo. Hauko tayari kukata vipande vipande, kuangusha msalaba pembeni. Utapita njia yako ya msalaba, utaitembea, utaitembea, iwe ni asubuhi, iwe ni jioni, iwe ni mchana, utatembea kwa sababu umejazwa Roho Mtakatifu, ambaye umejazwa Roho Mtakatifu ambaye anakupa maisha ya kidhabihu, anakupa maisha ya kidhabihu, anakufanya uwe tayari kujitoa na kutoa sadaka ili kutimiza mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, asante. Roho Mtakatifu atakuwa ni utakaso wako, atakutakasa kila wakati katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu na asante Baba yetu wa mbinguni. Wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi mengi. Basi kesho siku ya pili ya hili wingu la pili, usikose. Haleluya. Asante sana. Mkaribishe ndugu yako pia aje, na kesho tutakuwa tunaombea wagonjwa sana. Amen.